Vijana wametakiwa kukumbatia uvumbuzi huku teknolojia ikiendelea kukua kwa kasi katika enzi hizi za teknolojia ya AI. Wito huu ulitolewa wakati wa maonyesho ya uvumbuzi yaliyofanyika katika shule ya kimataifa ya Rofin hapa jijini Nairobi. Na katika maonyesho hayo wanafunzi kutoka makundi mbalimbali walishindana vikali, ambapo jumla ya makundi 98 yalionyesha teknolojia mpya ya ubunifu zinazolenga kutatua matatizo yaliyoko nchini kwa sasa. Wazungumzaji waliwasihi washikadau kuwapa wanafunzi nafasi ya kutekeleza mawazo yao katika ulimwengu wa kimataifa, wakifafanua kwa undani jinsi uvumbuzi wao unavyoweza kutatua changamoto mbalimbali zinazolikabili taifa.
So I think it's also very important to not go to, as Ms. Bethany has said, not to go to AI for answers, but to go to help you understand the process or the thought, the thinking behind the solutions or the answers it has given you.
AI has come in to complement us in many things that we do as educators. I want to say that it's not come to take up the role of the educators, but rather to complement what we do.
Having a student speaking about matters robotics and having a way that they can actually make sure that they are challenging us who are actually in the technology space to see to it that we can also imagine ourselves as offering solutions in the robotic space. That to me was super awesome.